Kwa upande wa walimu ni vizuri sana wakawa motivated kuwafundisha wanafunzi. Motivation inatakiwa ianzie kwao wenyewe, kwa sababu ni kitu umekipenda ukakisomea ili na wewe ukamfundishe mwingine. Kwa hiyo wewe mwenyewe wakati unaenda kukisoma ina maana unakipenda. Kwa hiyo ni vizuri na wenyewe sasa wafundishe kwenye lugha nzuri ambayo inamvutia mwanafunzi apende kusoma. Kwa mfano, science. Sehemu kubwa ya science ni practical. Theory inakuwepo, lakini theory haitakiwi iwe nyingi kuliko practical. Mfundishe mtoto theory, ukitoka kwenye theory nenda kwenye practical. Na changamoto inakuja mara nyingi watu wanasema vifaa vya ufundishaji. Lakini kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafanya very simple practical. Kwa mfano, unafundisha topic ambazo mambo yake ni pale pale yanapowazunguka wanafunzi. Mfano, unafundisha biolojia, uko kwenye topic ya reproduction, utakuta pale una mimea, una ua. Kwa nini lile ua lazima litoke mbali? Chukua ua lako, chukua mkasi au wembe, chana, waonyeshe wanafunzi parts za ua. Au unaongelea habari ya mbegu, mahindi, maharage tunayo kila siku. Kwani mwalimu kama kweli yuko motivated kufundisha wanafunzi, utashindwa kuchukua harage nyumbani na kumwambia mwanafunzi, kila mwanafunzi njoo na harage kutoka nyumbani, njoo na mhindi kutoka nyumbani ili tujifunze practical ya mahindi na ya mbegu kwa ujumla wake? Kwa hiyo nafikiri walimu wanahitaji pia kujengewa ile psychological backup ili waweze kufundisha vizuri wanafunzi.